Eneo la mashariki mwa DRC limekuwa likikumbwa na ghasia kutoka kwa makundi yenye silaha kwa takriban miaka 30. Wengi wakirithi kutoka kwa vita vilivyomwaga damu katika eneo hilo kutokana na mauaji ya kimbari ya mwaka wa 1994 nchini Rwanda. Hata hivyo, sasa ni afueni kwa wenyeji wa eneo hilo, kwani makubaliano yameafikiwa ambayo yanaweza kupelekea ghasia kusitishwa mapema siku ya Ijumaa. Hayo ni kwa mujibu wa waziri wa mambo ya nje nchini Angola, Tete Antonio. Mkutano mdogo wa kilele uliamua yafuatayo: kusitishwa kwa uhasama kwa ujumla na haswa kwa mashambulizi ya M23 dhidi ya FARDC na MONUSCO kufikia Ijumaa. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Felix Tshisekedi, alikutana na waziri wa mambo ya nje wa Rwanda, Vincent Biruta, bila ya Rais Paul Kagame katika juhudi za kumaliza mvutano wa hivi majuzi baada ya kushindwa kuzima mapigano yaliyoafikiwa mwezi Julai. Waziri Antonio aidha alisema pande hizo mbili zilikubali kuondolewa kwa waasi wa M23 kutoka maeneo yaliyo chini ya himaya yao. Mapigano hayo yamezua mzozo wa kidiplomasia huku DRC ikishtumu Rwanda kwa kuwasaidia waasi, jambo ambalo jirani yake mdogo anakanusha kabisa. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan pia akizitaka mataifa ya Afrika Mashariki kutafakari kuhusu mustakabali wa taifa la DRC.
Na kwa kuwa DRC sasa ni mwanachama wa East African Community, nataka chama chenu kiangalie DRC kwa kuzingatia mfumo wake wa kihistoria, kisheria, kiutamaduni, changamoto na fursa walizo nazo. Na muhimu zaidi, sisi kama wana Afrika Mashariki hatuna budi kutafakari kwa umakini kuhusu mustakabali wa ndugu zetu wa DRC.
Wanajeshi wa Kenya waliwasili DRC mapema mwezi huu na Uganda inasema hivi karibuni itapeleka takriban wanajeshi 1,000. Rais wa zamani wa Kenya Uhuru Kenyatta, ambaye amekuwa akijaribu kupatanisha pande hizo mbili, amesema Rais wa Rwanda Paul Kagame yupo tayari kuwahimiza wanamgambo kusitisha mapigano na kujiondoa kutoka maeneo yaliyotekwa. Victor Wanaswa, Mwanzo TV.